Hapa niko na askofu, lakini mwenye hana kanisa. Anatosha, anatosha. Lakini nyinyi hamjaniambia huyu bishop ni bishop wa kanisa gani? Eh? Ni dini ya Musambwa ama ni dini gani ya huyu mtu? Haya, asante sana askofu, lakini utafute kanisa. Huyu bishop amesema tukatane jina ya Zakayo na mtu mwingine. Hii jina ya Zakayo isikusumbue Didmus. Mimi sina shida na jina, hata nimepatiwa ingine naitwa tena Kasongo. Sasa hii maneno iko sawa, kwani shida iko wapi?
Mlembete, mimi nimekuja kuombea hawa wamama ambao wanauzia kwa soko ambayo inajengwa. Mheshimiwa Rais, hawa wamama wameamua kutokuwa wakora ili wafanye biashara halali, wapate pesa, watoto wao wapate chakula. Kwa vile leo soko imeanza kujengwa, hawana pahala pa kuuzia vitu zao. Mimi nawaombea wauzie kwa barabara hapa na wasifukuzwe na mtu yeyote mpaka soko vile itakuamilika ndio warudi pale. Itakuwa ukumbafu wa hali ya juu kwa mtu kukuja hapa kuvunja vibanda ya wamama, kuwafukuza kwa barabara akijua soko inajengwa. Because life must continue and the women must be allowed to parade their wares even if it's on the side of the road, because they have no any other alternative where they can sell their wares. Damu yangu ya pili, Mheshimiwa Rais, tunashukuru vile umekuja hapa. Juzi tumekubaliana vile sasa uchumi imekuwa sawasawa, umeanza kunyorosha kazi. Sisi wananchi wa Bungoma tumekuambia sasa ile jina yako ya Zakayo tunakata katikati na panga, wewe ubaki na Zak, alafu Kayo ichukuliwa na Raila Amolo Odinga, sababu nyinyi wote sasa mmeshirikiana ya kukamata na kupeleka nchi yetu hii mbele. Huyu rais mtasimama na yeye, anatosha hatoshi? Anatosha hatoshi? Ile mambo yangu ya bishop niendelee nayo ama nikwame? Wale wa kusema niendelee kwa mkono, kusema niendelee, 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 niendelee. Nyinyi watu ya Bungoma, mjihadhari na maziwa ya jioni. Maziwa ya jioni hawaandiki tikiti. Maziwa ya jioni ni ya mama na watoto kukunywa. Unawacha kwa kabati, unakuja mbuzi imekunywa imeanguka chini. Maziwa ya asubuhi ni Didmus Wekesa Barasa. Bantu belugulu mulembe, mulembe swa, mulembe te, muli moyo mwasangale khubona rais Mheshimiwa William Ruto, kwa sababu umekusanya ushuru na umekuja kutengeneza hii barabara. Ile jina yako ya Zakayo tunakata katikati, wewe ubaki na Zak, alafu Kayo achukue Raila Amolo Odinga, kwa sababu nyinyi wote sasa mnashirikiana kwa kutafuta pesa ili Kenya hii yetu ifanye namna gani isonge mbele, si ndio? Mnataka barabara hii ijengwe, barabara iende mbele, sistima imekuja na alafu kule mbele maneno yangu na ya wili ya rais mtaangalia hii kazi ya askofu niendelee ama nikwame? Nisonge mbele? Hii kazi mimi naweza ama siwezi? Rais, mimi sio bishop ya kupeleka watu mbinguni. Mimi mwenyewe siko tayari kwenda mbinguni. Mimi ni bishop ya kuhakikisha yule gavana alikuwa anapiga watu mipini kwa matanga aweze rudi tena hapa Bungoma.
Na mwisho, Mheshimiwa Rais, mimi nataka kuuliza watu wa Bungoma, vandu va Bungoma, ekazi nakhola sinakhola tawe. Hii town nilirembesha ama sikurembesha? Nilijenga duola ama sikujenga? Nilijenga hospitali ama sikujenga? Nilijenga stadium ama sikujenga? Mambo matatu hapa Bungoma, viongozi wenye tunatafuta, hatutaki mkora, hatutaki mwizi, hatutaki muuaji.
Hey! Mheshimiwa Rais, sisi kama mkoa wa Magharibi tunakushukuru sana kwa ziara yako ya maendeleo hapa.
Tunashukuru sana mambo ya Mumias ambayo ulinyorosha siku ya Jumatatu. Tunashukuru mambo ya stima na pia tunashukuru mambo ya afya. Sisi kama governors wote wa mkoa wa Magharibi tumesema kwa kauli moja ya kwamba tuko nyuma yako bega kwa bega. Na pia tunashukuru vile unaunganisha Wakenya wote baada ya kutembeza yule jamaa wa mitego na shares. Sasa tunaona maendeleo hapa mkoa wa Magharibi. Na mimi nataka kuhakikishia Mheshimiwa Rais ya kwamba Kakamega is locked kwako 2027. Tumeweka kufuli Kakamega na mimi ndio niko na ufunguo. Na mimi nataka kuuliza watu wa Bungoma, mtatembea na rais? Wacha nione watatembea na rais.
William Ruto, unapoangalia mkono wako wa kuume mheshimiwa, kuna kiwanda cha Pan Paper. Watu wengi hapa walikuwa wanafanya kazi Pan Paper, kiwanda kiliposambaratika kazi ikakwisha na kulikuwa na malimbikizi ya pesa. Mheshimiwa, sema neno moja tu, neno la shilingi milioni 288, hawa watu walipwe hizo pesa. Mheshimiwa William Ruto, niseme nisiseme? Mheshimiwa William Ruto, tulikuwa na wewe kule Mumias Sugar, wakulima wa miwa wakapewa kile kitu kinaitwa bonus. Hapa Webuye kule Tongaren kuna kiwanda cha West Kenya, kuna kiwanda cha Kabras. Mimi naomba kwa niaba ya watu wa Webuye Tongaren, wale ambao sio wa Pan Paper ama wale wa Nzoia Sugar, hivi viwanda ambavyo viko hapa pia nataka kuona wakiita mikutano wakilipa hawa watu bonus. Kwa hayo mengi nawatakia kila la heri na Mungu akipenda 2027 President William Samoei Ruto. Salamu za William Ruto, salamu za William Ruto, salamu za William Ruto, salamu za William Ruto. Mheshimiwa Rais, mimi kwanza ni kukushukuru kuja Bungoma. Na mimi nataka niende moja kwa moja kwa hoja za kutetea watu wangu wa Bungoma. Niseme nisiseme? Nipasue nisipasue? Mheshimiwa Rais, leo tunazindua soko ya zaidi ya milioni 300. Huyu mwanakandarasi hatumjui, lakini kwa niaba ya watu wa Bungoma, Mheshimiwa Rais, ninaomba biashara ya kubeba mchanga, mawe, kazi ya mkono ipewe watu wa Bungoma hii. Mheshimiwa Rais, mwaka uliopita Mheshimiwa Rais, ulikuja katika uwanja uliokuwa wa ndege, kisha ukaenda katika hospitali ya watoto na kina mama hapa Bungoma. Mpaka sasa Mheshimiwa Rais, hilo jumba limewekwa kafuli, hakuna kitu kinaendelea. Ninakuomba kwa roho safi, kwa moyo mkunjufu, kwamba ukikaa katika mkutano wa mawaziri, naomba uinue heshima na hadhi ya hospitali ya Bungoma hadi kiwango cha 6 kama Kenyatta Hospital na Eldoret Hospital. Niseme nisiseme? Mheshimiwa Rais, vijana tulia kidogo. Barabara tunayoiona Mheshimiwa Rais, kutoka Chebukube mpaka Kanduyi, hakuna mahali panaitwa kivukio kwa watu kutoka Chebukube kwenda upande mwingine, kutoka hapa stage kwenda upande mwingine, kutoka Christ the King kwenda upande mwingine, kutoka Bungoma DB kwenda upande mwingine. Naomba serikali yako Mheshimiwa itujengee vivukio vya mahasla na masafara ili magari ya mafahari isitugonge. Mheshimiwa Rais, hapa katika huu mkutano kuna wanafunzi wa chuo cha matibabu cha KMTC. Hawa wanafunzi hawana mabweni na madarasa ya kutosha. Mimi kwa niaba ya watoto wa Bungoma na watoto wa nchi ya Kenya, naomba uchukue pesa tujenge mabweni na madarasa na mazahanati ili tuandike watoto wengi wakuwe madaktari hapa Bungoma. Nikimalizia Mheshimiwa Rais, ukiangalia mbele yangu kuna maeneo area inaitwa Namasanda. Namasanda kuna mahali panaitwa Namasanda Dam. Watu wa Musikoma, watu wa Bungoma wanaomba tuwajengee dam, maji yapatikane hapa, watu wakunywe maji Maange. Na nikimalizia, mimi nawashukuru Kwa kusimama na mimi na kunipa kazi kwa seneta wa Bungoma. Na kile mimi nawahakikishia, nitawapigania, nitawatetea, nitawakimbilia, wapende wasipende.
Asante sana Rais wa Jamhuri ya Kenya. Mimi kama mbunge wa Kanduyi, kitovu cha siasa ya Bungoma, nachukua nafasi hii kukushukuru sana wewe kufika hapa. Cha pili, Mheshimiwa Rais, ni kukushukuru sana kwa maendeleo ambayo umetufanyia sisi kama watu wa Kanduyi. Stadium tuko nayo, affordable housing tuko nayo, agricultural industrial park tuko nayo, National Polytechnic tuko nayo, na leo umetuwekea soko hapa na umetuhakikishia kwamba soko ya Chepkube itajengwa. Hebu tuone makofi ya Rais. Lakini kwa hizo masoko, Mheshimiwa Rais, nataka kukuomba kwa roho ya unyenyekevu. Kuna soko ya Bukembe ambayo ulituahidi Mheshimiwa Rais, kuna soko ya Mayanja Mheshimiwa Rais, na kuna soko ya Sang'alo. Katika ile mpangilio yote Mheshimiwa Rais, fikiria hizo soko, kwa sababu hawa hustlers wote wanahitaji kufanya biashara. Cha pili, Mheshimiwa Rais, vile ujengaji wa soko unaendelea, wafanyabiashara wengi sana hapa wamekuwa internally displaced persons. Mheshimiwa Rais, naomba na wameniomba kuwa wanafaka kufanya pia biashara mbadala. Walikuwa wanasema Mheshimiwa Rais, ukiweza wakipata tipa wanaweza fanya biashara ingine wakingojea hiyo soko imalizike. Kitu cha tatu, Mheshimiwa Rais, National Polytechnic yetu imesemwa hapa na governor, kulikuwa na zile hostels tuahidi, zile pavements pale ndani, lakini zimekwama. Mheshimiwa Rais, weka jeki kidogo, contractor amalizie hiyo. Alafu barabara ile ya Dorofu Musikoma, hiyo watu wengine wanataka kufufuka kisiasa kwa sababu ya hiyo barabara. Ukikuja hapa Mheshimiwa Rais, waacha hiyo barabara, ukuje uzindue hiyo barabara, watu ya Kanduyi waweze kuona. Alafu mwisho Rais, tunashukuru sana wakati ulikuwa hapa ukatupatia shilingi milioni 5, tumejenga madarasa 5 huko Bungoma DB. Mahali tumesimama hapa kuna shule zingine zetu mbili kubwa zaidi, Moi Primary na Namachanja High School. Na Moi Primary ina wanafunzi 4573. Tumejenga hapo madarasa 4 ya ghorofa courtesy of CDF. Walikuwa wanaomba na sisi tumeamua kuwa tutaweka hapo milioni 10 ya kuweka hapo digital hub. Walikuwa wanaomba Mheshimiwa Rais, ukitusaidia Bungoma Moi DB watafaidika sana. Na pia Mheshimiwa Rais, shule yetu ya Namachanja, the best day school hapa, in fact in the whole county, iko hapa, wanasema ya kwamba hawana maabara and we are emphasizing on science subjects. Mheshimiwa Rais, ukisema tu neno moja tu na roho yetu itapona. Alafu mwisho ukikuja Rais, maneno ya stima, najua umeanzisha kule stima, lakini mimi najua wenzetu umeanzisha kule. Tukikuja hapa pande za Sang'alo mbili, East na West Sang'alo, Bukembe West na East stima. Ukikuja hapa Mheshimiwa Rais, tuweke stima kuangazia hizo sehemu. Alafu mwisho, barabara hii ya mteremko kwenda Kitale, contractor alikuja akafanya kazi mbovu. Mheshimiwa Rais, tuweke tama kwa hiyo barabara ifike Kitale, watu hao wote watasimama na wewe. Alafu kulikuwa na daraja karibu 5 tulikuwa tumepangilia hapa chini kulink township na huko ng'ambo. Mheshimiwa Rais, tukipata hizo tutasimama na wewe. Wangapi watasimama na Rais William Ruto? Wangapi watasimama na Rais William Ruto?
Leo iko mvua na hii ni baraka kwetu. Kama watu ya Western, mvua ikinyeshea kiongozi, hiyo ni baraka kubwa. Si namna hiyo? Rais, tunakushukuru kwa kuja kwako. Na nyinyi watu ya Western Region, sisi wote kama jamii tuungane, tuungane, tuungane.
Asante.
Rais ameleta, imefika hapa. Huo ni nani? Huo ni nani? Huo ni nani? Ni nani? Sasa tirana. Tupeleka message kwa mwingine kwa mwingine kwamba umoja wetu, umoja wetu, tushikane ndio tufaulu.